Wafanyakazi nao pia watalipwa madeni yote ya mishahara pamoja na yale madeni yao ya NSSF, yote yatakwenda kulipwa. Zaidi ni kwamba kiwanda kile cha Lupondo na Ikanga vitawekewa mashine mpya ili kuanza kuzalisha chai aina ya Orthodox. Tayari mipango iko njiani. Kwa hiyo kwenye zao la chai, kama alivyoomba mbunge wa Lupembe, zao tunakwenda kulifufua na tunakwenda kuinua uchumi wa zao la chai. Kwa upande wa parachichi, kama mnavyojua biashara ni kubwa duniani, nchi nyingi zinazalisha. Sasa tulichokigundua ni kwamba parachichi zetu zinashuka bei nchi nyingi zinapozalisha na kuvamia soko la dunia. Tulichokifanya ni nini? Tumeamua kujenga vituo 50 vya kukusanyia na kuhifadhi parachichi ambavyo vitakuwa na mitambo ya baridi ya kuhifadhia parachichi. Tutahakikisha parachichi yetu inakaa pale kwa miezi mitatu kusubiri soko lipande bei. Kwa upande wa parachichi nako hatua tunachukua. Lakini zaidi ya hapo, ruzuku kwa upande wa zao la parachichi iko pale pale kwenye mbolea ile ya organic, lakini pia kwenye dawa ya kupulizia ruzuku iko pale pale na karibu vitagawiwa. Zaidi ya hapo, tumeajiri wagani maalum kwa zao la parachichi, maafisa ugani maalum kwa zao la parachichi. Lakini vile vile serikali inajipanga kugawa miche bure milioni 1 ambayo imetugharimu kama shilingi bilioni 2. Kwa hiyo hayo ni kwa upande kwa mazao hayo mawili.